Mashabiki wote wa Simba ni wakunyea. Yaani msione mnavyomudu Kisugu na njaa njaa zake, mkaona mashabiki wote tunalingana akili. Makocha Afrika wameisha. Makocha Afrika wameisha au timu haina hela? Makocha wapo kibao, una uwezo wa kwenda kuvunja mkataba kocha wote kama una hela. Unaenda kutetea Selemani Morocco, atatuweka wapi? Atatusaidia nini? Timu ya taifa yenyewe imemshinda ile. Timu ya taifa Selemani Morocco imemshinda. Alafu unaenda kumleta Simba, atatusaidia nini? Atatuweka wapi eti kocha wa mpito? Na wewe Selemani Matola ushajijua wewe ndio kocha ambaye msaidizi, unaendaje kuleta vurugu? Unaendaje kuleta vurugu hadi unapewa red card kwamba unaonekana wewe ndio mfia timu au? Tumia akili blaza. Haya, timu haina benchi la ufundi. Fadlu kaondoka na benchi lake lote la ufundi. Haya, huyo benchi la timu ya taifa ndio lije pale au inakuwaje? Viongozi msichukulie sisi wakunyea. Msituone sisi mnatunyea mnavyojisikia. Yaani kitendo cha mashabiki wa Simba kukaa kimya, oya, msichukulie mnatumudu. Uongozi mnaupanga mnavyotaka, timu mnafanya mnavyojisikia, kila kitu mnapanga nyewe wenyewe. Ni sawa, lakini huyu kocha mliotuletea huyu Selemani Morocco huyu hawezi kuifikisha Simba popote. Na hii mechi ya kimataifa tunataka Gaborone atolewe. Gaborone akitutoa, nyie viongozi hapo mtasababisha watu tuingie msituni tuanze kuonekana waasi. Gaborone akitutoa Simba, viongozi mjisalimishe wenyewe, mtuachie timu yetu tujue jinsi ya kufanya. Maana Mo anaigeuza ile timu yani kama ya kwake, anaamua anachojisikia muda wowote wakati wowote, na hamna mtu wa kuhoji. Anapanga uongozi, anapangua. Alafu kuna wale mashabiki wa shamba, sisi tukisema mnakuja kututukana.